Lakini jambo kubwa ambalo nimeliona katika machimbo haya ni kukosekana kwa utaalamu kutoka kwa wataalamu wetu wa madini wa namna ya kutuongoza ni jinsi gani tuchimbe. Na niwaombe sana kuanzia sasa katika machimbo yetu yote ya Moram katika mkoa wa Arusha wayakague, na wakishakagua watoe ushauri wa namna gani tuchimbe, na sio kukagua mara moja, iwe ni utaratibu wa kukagua haya machimbo. Lakini ikiwezekana tuone namna gani kama machimbo haya yanaweza yakahusisha milipuko ile midogo ambayo haina mitikisiko mikubwa, kutumia hizi sululu hizi ndogo ambapo tunaingia mpaka ndani, lakini mkawa kuna milipuko ambayo haina mtikisiko mkubwa, ukaweka pale ukakaa pembeni, ikalipuka ile moram ikatoka, si ndio? Alafu mkaanza kuchota. Wakitushauri namna ile, tutakuwa tuko salama zaidi kuliko kuchimba katika mashimo ya hali hii. Ndugu zangu, pamoja na kwamba tunafanya kazi hii ya kuchimba moram ili kupata riziki, bado mazingira yetu ya machimbo sio salama sana. Uongo kweli jamani? Mazingira yetu ya machimbo sio salama sana, kwa muda wote sio salama, lakini yanakuwa ni hatarishi zaidi inapofikia kipindi cha mvua kama hiki sasa ambacho tunapata. Lakini jambo jingine, pamoja na kuwa hatarishi, hatuwezi kutafuta riziki, si ndio? Tutaendelea, lakini katika kuendelea kwetu lazima tuwe na tahadhari kubwa. Lakini niseme tu tuendelee kuchimba kwa sababu ndio tunapata riziki hapa. Lakini mimi kama mkuu wenu wa mkoa nitahakikisha kabisa idara ya madini inashiriki katika kuwaelekeza namna gani mchimbe. Hatutawaondoa. Tumeelewana ndugu zangu? Nataka niwahakikishie hatutawaondoa, lakini tutatafuta namna gani kutakuwa kuna njia salama ya nyinyi kufanya shughuli hii mkiwa mna uhakika wa usalama wenu.
Kwanza tunakuhakikishia kwamba kazi itaendelea kwa amani, na pia uongozi wa kijiji na uongozi wa kata watashirikiana kwamba ni pande gani ambao inastahili angalau ambao haina majanga makubwa, haina hadhari, ili wananchi waweze kuingia kwenye maeneo yale. Lakini yale maeneo ambayo tunaona kwamba ina changamoto, hilo itabidi kwanza tuiangalie kuisubiria utaratibu wa wataalamu wa madini.
Hii ni bahati mbaya tu, na pamoja na mvua pia moram kama imelemewa na maji, kwa hiyo hata sisi tungekuwa tumejua tusingeweza kuingia hapa. Nilikuwepo hapa mimi ni dereva wa lori, nimekuja kupakia moram. Kwa hiyo baada ya kutega gari hapo kama dakika kama nusu saa hivi ndio ikatokea kuanguka kwa ngema. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko mbali kidogo na gari, ila nilikuwa naona. Kwa hiyo nikakimbilia kuangalia, nikakuta wawili wamekimbia, nikapishana nao hapo kuangalia wale wengine kwamba wamefukiwa kiasi gani. Kakuta ngema iko nyingi, ni kubwa. Kwa hiyo nikakosa msaada, ikabidi nianze kupiga simu ofisi yani hapo na hao wachimbaji wengine ndio wakaja hapa na masururu kwa ajili ya kuamua waliofukiwa.